Katika soko la Ol-Jabet wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wanalalamika baada ya utawala ya kaunti kuambia wahame eneo hilo. Bwana Daniel Gachanja Mwangi alisema inasikitisha kuwa wafanyabiashara hao wamehangaishwa kwa miezi kadhaa licha ya kulipa leseni hizo za biashara.
Tunataka kuhakikisha kwamba hao wote, kila mtu amefanya biashara kwa nafasi ambayo amepewa na serikali na amelipia license na biashara yake inachungwa.
Kwingineko, wafungwa kutoka magereza ya Kilifi kwa mara ya kwanza walijumuika na washikadau katika zoezi la kusafisha Malindi.
Between Malindi Prison, Kilifi Prison and Kaloleni. But the inmates who have been released from Malindi Prison are joining us in this exercise. What we have done is we are launching, this is a soft launch of a project that we have been working on, whereby we'll be decongesting the prisons and having these supervisees working towards cleaning up the town and working in the circular economy projects that we have. It is a good project because as much as they benefit by being out and being able to take care of their families through employment, the impact is also felt by the community.
Hatimaye mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey anapendekeza kufanya marekebisho katika tume ya kuajiri walimu TSC ili kuhakikisha kuwa masuala ya walimu yanapewa kipaumbele kwa gharama yoyote. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwalimu Lawrence Njuk, Ruku alibainisha usimamizi wa TSC na vyombo vingine vinavyoshughulikia walimu vimejaa ufisadi. Mbunge huyo aliendelea kusema kuwa marehemu alilalamika kwa muda mrefu na kuomba uhamisho karibu na eneo la nyumbani kwake kwa ajili ya uangalizi mzuri kutoka kwa familia hiyo, lakini haikupatikana.
Tutahakikisha ya kwamba wale ambao wamepewa jukumu na serikali kuu tumewasukuma mpaka watie bidii katika jukumu yao, wafanye kazi kulingana na vile wanapaswa kuwa wanafanya kazi.
Majid Hussein, Look Up TV.